Kishki TV, nuru ya dini yako.
Anaitwa Saumu A Serenga, anasema je, umeolewa mumeo akakuruhusu kwenda fanya kazi nchi za nje kutafuta riziki, je, inafaa kukaa mbali na mumeo kwa muda wa miaka 2?
Katika makosa ya Waislamu wa Afrika ni mwanaume kukosa wivu kumruhusu mke wake kwenda Uarabuni, kwenda Ulaya, kwenda popote, eti kwenda kutafuta kazi. Mwanaume huyu ana masulia makubwa sana mbele ya Allah jalla fi'ula, na ana dhimma katika hilo. Mtume anasema la yadkhulu ljannata duyuthun, hatoingia peponi mtu duyuth. Wengine wanasema dayuth, lakini duyuth ndio sahihi zaidi. Haingii peponi mtu asiyekuwa na wivu. Hivi kati ya mwanamke na mwanaume ni nani anayetakiwa abebe majukumu ya nyumba katika kulisha, katika kuvisha, katika kunywesha? Nani? Ni mwanaume. Shekhe, mpaka unamtuma mke wako akachape kazi afu akutumie wewe chakula, akutumie pesa mwisho wa mwezi. Je, huna aibu? Huna haya? Mke anakulisha. Je, huna wivu? Huna uchungu? Huna mapenzi na mke wako? Hujui huko aliko hali yake ikoje? Miaka miwili ana mkataba, miaka miwili. Wanawake wa Kiislamu wanatakiwa watulie katika majumba yao. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na tulieni katika majumba yenu wala msifanye tabarruj kama ilivyokuwa tabarruj katika zama za kwanza za ujahilia. Mwanaume wewe ndo uende nchi za Kiarabu na za Kiulaya za Kimagharibi ukatafute kazi, sio mke wako aende akatafute kazi. Bali ukikaa na mke kwa muda mrefu pia ni shida kwa mujibu wa dini yetu. Saidina Umar ibn Khattab aliweka miezi 4 au 6 takriban mtu asikae mbali na mke wake. Kwa hivyo ni makosa makubwa sana eti kumtuma mke subhanaka rabbi. Unajua masaa ndio kufanya nini? Mahotelini. Mwanamke anakuwa ni mfanya usafi kwenye hoteli. Mwanamke anakuwa ni house girl.
House girl.
Anakuwa mtumishi wa ndani au nyumba za wazee.
Au kuna nyumba za wazee zile
Hivi unaona ni sawa? Subhanallah. Wanaume wa Afrika, kama uwezo wa kuoa mlikuwa hamuna, fungeni msioe. Faman lam yastati fa alayhi bisawm. Mtume anasema asiyeweza kuoa afunge, kuliko unaoa kisha unamsafirisha mke. Huku nyuma unajizuiaje? Huku nyuma naye mwanamke anajizuiaje huko? Ni makosa mume kumtuma mke miaka 2 kwenda kufanya kazi. Mume ndio anatakiwa afanye kazi, amlishe, amvishe, amnyweshe mke wake, na sio mke ndo akulishe wewe. Huu ni uvivu wa hali ya juu, na huko ni kupenda mteremko. Waliyadhu billah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.